Wa kawaida kama sisi, waliofanya mambo ya kawaida kama sisi kwa namna isiyo ya kawaida yenye maelekeo ya kimungu. Hao ndio watakatifu kama tunavyofundishwa na Mtakatifu Fransisko wa Asizi, akitaka kutufundisha na kutukumbusha mimi na wewe kwamba katika ukawaida wa mambo yote tunayoyatenda, mimi na wewe tunayo nafasi pia ya kujitwalia utakatifu. Kwa namna ya pekee leo tarehe 30 ya mwezi Novemba, Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Baba huyu ambaye ni muasisi wa orodha ya mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa na mapokeo ya Kanisa Katoliki kwamba huyu ndiye aliyekuwa mtume wa kwanza kuitwa na kuitika mwito huu wa kuwa mtume wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kupitia maisha yake mimi na wewe tunayo mengi ya kujifunza yatakayotupeleka katika safari ya utakatifu. Inayekuletea simulizi hili ni mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalya wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.
Mtakatifu Andrea ambaye pia anajulikana kama Andrea Mtume alizaliwa Betsaida huko Israeli mnamo karne ya kwanza baada ya Kristo. Katika umri wake mdogo, yeye pamoja na kaka yake Simoni Petro walijishughulisha na shughuli za uvuvi huko Galilaya. Kabla ya kumfuasa Kristo, tunaambiwa Mtakatifu Andrea alikuwa ni mfuasi wa Yohane Mbatizaji kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane ile sura ya kwanza aya 35 hadi ya 42. Hapa tunaona Andrea pamoja na mwanafunzi mwingine walikuwa wakisikiliza mahubiri ya Yohane Mbatizaji kule jangwani. Wakati huo huo, Yohane alimuona Yesu akipita, kisha akasema kinabii, "Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu." Kisha kusikia maneno hayo, Andrea na yule mwanafunzi mwingine walimwendea Yesu, naye Yesu akawauliza, "Mwamtafuta nani?" Nao wakamwambia, "Mwalimu, unakaa wapi?" Yesu akawajibu, "Njooni nanyi mtaona." Nao wakaenda na kuona, kisha wakashinda naye siku hiyo. Ni katika muktadha huo Mtakatifu Andrea anafanyika kuwa mtume wa kwanza aliyeitwa na kuitika mwito huo kati ya mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kukutana na Kristo, Andrea anafanyika pia kuwa balozi wa Kristo kwa kaka yake Simoni Petro. Kwa kuonyesha hisia zake za ndani kabisa, anamwambia kaka yake Simoni, "Tumemuona Bwana." Na anasema maneno haya kama kielelezo na akibainisha upekee wa kazi ya Yohane Mbatizaji mintarafu kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Andrea anapoelekezwa na Yohane kwa Kristo, tunaona kwa haraka anamfuata Kristo, anakuwa naye na anamwamini. Kwa hakika wapendwa, hii ni nguvu ya kimungu inayomsaidia Andrea kuungama imani yake kwa Kristo kama Masiha katika siku ya kwanza kabisa ya kuonana kwao. Kwa ungamo hilo, Andrea alijazwa neema, na ndiyo sababu pia akapenda kumshirikisha kaka yake neema hizo. Katika Injili pia ya Mathayo na Marko, simulizi hili hili likiwa na shabaha ile ile, linamuonyesha Yesu akiwakuta Simoni na Andrea wakitengeneza nyavu zao, kisha akawaambia, "Nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu." Nao wakaacha nyavu zao wakamfuata. Tunasoma simulizi hili katika Injili ya Marko sura ya kwanza ya 16 hadi ya 18. Ushiriki wake katika maisha ya Kristo pia Mtakatifu Andrea tunamuona katika mazingira mengi. Mosi, Andrea ni moja kati ya mitume wanne waliomuuliza Kristo juu ya kuharibiwa kwa hekalu kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 3 hadi ya 4. Na tunaona pia Yesu hali akiwahubiria umati wa watu akiwa mlimani kule kaskazini mwa Galilaya, alimuuliza Filipo kama wanaweza pata chakula kwa ajili ya makutano waliokutanika pale. Tutakumbuka Filipo alionyesha kutowezekana kwa jambo hilo, lakini Andrea akisukumwa na imani ya ndani kwa Yesu na akiamini hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, anamuona mtoto mwenye mikate mitano ya shairi na visamaki viwili. Ndipo Andrea anampeleka mtoto huyu kwa Kristo. Na tunakumbuka basi Kristo Ndipo anafanya muujiza katika hivyo, na watu wapatao wanaume 5,000 pasipo kutaja wanawake na watoto wakala na kusaza. Simulizi hili tunalipata katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 7 hadi ya 13. Wapendwa, hatupatiwi taarifa nyingi zaidi kuhusu maisha mengine ya Mtakatifu Andrea katika Agano Jipya. Hata hivyo, tamaduni funzi za kanisa zinatufundisha kwamba Andrea Mtume alijikita zaidi katika kuihubiri Injili hata baada ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa Andrea alisafiri maeneo mengi akieneza Ukristo kama vile maeneo ya Ugiriki na Asia Ndogo. Baada ya kupaa mbinguni Kristo, mitume wote 11 akiwemo Andrea walikusanyika Yerusalemu pamoja na baadhi ya wanawake akiwemo Mama Bikira Maria, nao wakadumu katika kusali. Tunaambiwa Andrea alishiriki pia kipekee sana katika kumleta Matias ili kuziba nafasi ya Yuda Iskarioti iliyopungua katika orodha ya mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, mapokeo ya kanisa yanabainisha wazi kwamba Andrea alisafiri maeneo mengi ikiwa ni pamoja na Ukraine, Urusi na maeneo ya Konstantinople ambako inaaminika kuwa ni Andrea ndiye aliyeanzisha kanisa huko Konstantinople ambako sasa kunatambulika kama kitovu cha kanisa la Mashariki. Hii wapendwa, inaonyesha uasisi wa kinabii wa umoja uliopo kati ya kanisa la Mashariki la huko Konstantinople na kanisa la Magharibi lililoanzishwa na kaka yake Andrea ambaye ni Petro kwa maongozi ya Kristo Yesu mwenyewe. Wapendwa taifa la Mungu, pamoja na maisha yake yote hayo yenye machimbuko katika Biblia na mapokeo matakatifu ya kanisa, tunaona namna ambayo pia Mtakatifu Andrea Mtume alivyovuta pumzi yake ya mwisho. Mapokeo funzi ya kanisa yanatubainishia wazi kwamba Andrea Mtume alivuta pumzi yake ya mwisho au kufariki dunia ikiwa ni tokeo la kusulubishwa katika mji wa Akaya huko Ugiriki. Sababu pekee ya kusulubishwa kwake ilikuwa ni uimara wake katika kuihubiri Injili ya Kristo, na hata alipoambiwa kukanusha mafundisho yake hakukubali, jambo ambalo halikuwapendeza watawala wa Kirumi ambao walipingana na mafundisho ya Kikristo na hivi wakatafuta kumuua. Kwa Andrea tunaona kifo, na tena kifo cha msalaba kwake hakikuonekana kama adhabu, bali kilionekana kama ushindi. Na ndipo tunaambiwa kwamba ni yeye mwenyewe baada ya kutambua nia ovu ya watawala wa Kirumi aliomba kusulubishwa kwenye msalaba wenye umbo la X, ambao tangu wakati huo ulitambulikana kama msalaba wa Mtakatifu Andrea. Mtakatifu Andrea alikufa wakati wa utawala wa mtawala wa Kirumi aliyeitwa Nero mnamo mwaka 60 baada ya Kristo. Masalia ya Mtakatifu Andrea inasemekana yalisafirishwa na kuwekwa katika kanisa kuu huko jimboni Amalfi nchini Italia mnamo karne ya 13. Makanisa mengi hususan huko nchini Scotland yanamtumia mtakatifu huyu kama msimamizi na mwombezi wa makanisa hayo. Kitu cha pekee na cha kupendeza zaidi ni kwamba hata katika bendera ya taifa la Scotland kuna alama ya msalaba wa Mtakatifu Andrea inayotumika kama nembo ya taifa. Hii inaonyesha namna alivyofanya kazi ilivyotukuka na ilivyowapendeza watu wengi. Wapendwa, tujifunze nini basi katika maisha ya Mtakatifu Andrea Mtume ili yatusaidie nasi kuuendea utakatifu? Pamoja na mengi mengi ambayo kila mmoja wetu kadiri anavyotazama na kumtafakari Mtakatifu Andrea Mtume, kila mmoja wetu anayoweza kujifunza. Lakini yako mambo matatu muhimu ambayo ni mwaliko kwetu sote kumjifunza baba huyu. Mosi ni maisha yake ya utu. Kama ambavyo tumeona, Mtakatifu Andrea amedhihirisha wazi fadhila hizo za kiutu kwa mtindo wake bayana kabisa wa maisha, namna alivyojali watu, namna alivyothamini watu na namna alivyowapenda watu. Yote haya yalimdhihirisha na kumchora kama mtu mwenye utu kwa kiasi kikubwa. Pili ni uthabiti wake katika imani. Andrea amefanyika mfano bora wa imani katika safari ya maisha yake, imani kwa Mungu, na ametubainishia wazi kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tunaona mfano ule wa muujiza wa kulisha watu 5,000 kama tulivyoona katika simulizi lake. Yeye ndiye muasisi kutokana na imani yake kwa Mungu, na anatualika sisi kuwa na imani hiyo, kwani yote yanawezekana kwa Mungu. Jambo la tatu ni kutokuwa na ubinafsi. Hili pia amelionyesha wazi, hasa pale tunapoona aliposhirikishwa neema mbalimbali na Mwenyezi Mungu. Hakuzikumbata peke yake, bali Mtakatifu Andrea aliwashirikisha wengine pia, na hivi aliwapeleka wengine wengi kwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, huu ni mwaliko kwetu pia kumjifunza katika hayo na mengine mengi ambayo tunapomtafakari tutaendelea kuyapata, na hivi tuyaweke katika maisha yetu ya ufuasi, ili ulimwengu uendelee kumtambua Mungu na kumsadiki, ili mwisho mwishoni sote tujitwalie taji ya ushindi ambayo ndiyo utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, nipende kutumia nafasi hii kukushukuru kutenga nafasi yako kufuatilia mafundisho yetu katika chaneli yetu hii. Nikualike basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mafundisho mbalimbali katika chaneli yetu hii, ili watu wa Mungu waendelee kujitajirisha katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.